Hatutaki tena tuletewe siasa ya chuki, ya ukabila, ya mambo ya mirengo. Sisi wote tunataka tuungane, tuhakikisha kwamba tunawaleta Wakenya pamoja, na yale ya muhimu ya maji na barabara na stima na pesa kwa mfuko ya mwananchi na kusomesha watoto wetu na vijana wapate kazi, iwe ndio mahali ambapo tunalenga na tunafanya. The others are irrelevant and they are not meaningful in any way. Tutashirikiana hivyo, hasa sisi tulio familia ya Jubilee. Mimi nawauliza wana Jubilee wote tusimame nyuma ya program ya chama chetu tukiongozwa na rais, program ya maendeleo ya taifa letu na program ya kuunganisha jamii zote za taifa letu la Kenya.
Jana Mheshimiwa Rais alitoa mwongozo sawa sawa. Sisi tulio ndani ya Jubilee tujue ya kwamba hatuko ndani ya Jubilee kwa kubahatisha ama kwa makosa ama kwa kupanga vingine. Tuko ndani ya Jubilee makusudi na kwa mpango, kwa sababu nia ya chama ya Jubilee ni kuunganisha Wakenya wote na kulenga kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. And that is where Jubilee stands. Na hapo ndio rais amesema jana, wale manabii wa uongo na watu wa kora ambao walikuwa wanatuzungushia maneno, oh Jubilee imekwama, oh Jubilee iko na shida, oh Jubilee imegawanyika, twende tuanzishe sijui gani. Sasa wako na mwelekeo sawasawa kutoka party leader wetu kwamba Jubilee is united. Na wale ambao wameenda kuhangaika na kumangamanga kwa vyama ya watu wengine waamue, either wawe ndani ya Jubilee tukiongozwa na rais, ama wajipange, kwa sababu Kenya ni demokrasia na kule ambapo wamekwenda. Hakuna mtu amelazimishwa kufanya kitu chochote, lakini watu wasituletee mambo ya migawanyiko ndani ya chama ya Jubilee. Jubilee is a special purpose vehicle to carry the aspirations and the interests of every Kenyan and unite this nation and put this country on the path of transformation. We do not want to be supervised by characters who have no agenda, selfish individuals who are looking for their own interests and who want to destroy our party. We want to move together. Na sisi ni watu wa kuwaheshimu demokrasia.
Hakuna vile chama cha kisiasa badala ya kuendesha siasa zao kwa sera na mipango na ajenda ya maendeleo, eti wanaendesha sera yao ni fujo, kupigana mawe, kutengeneza vita, kuunda genge la majambazi na wakora. Eti hivyo ndivyo wanataka Kenya hii iendelee, ati na siasa iamuliwe sio kwa kura, sio kwa sera, ati kwa mawe na fujo. Hiyo ni Kenya sisi tunakubali kweli? Yes, we are a peace loving nation. We are a nation of law, not a nation of men. And we are saying without fear of contradiction that ODM must be called out. And we must tell them that the violence they meted out to innocent Kenyans, including leaders in Kibra, they have to apologize to the people of Kenya. They have to apologize to the people of Kibra for the mayhem and violence visited on them by organized Baba goons that carried out that mayhem in Kibra. Watu wa Gilgil tunakubaliana siasa ya fujo hatutaki, siasa ya vita hatutaki. Mtu aende auze sera, aseme Ile barabara tumejenga kama Jubilee na stima tumeunganisha na maji tumeweka, wao watafanya vipi zaidi? Sio kutuambia kwamba watapigana.